Kwa baby, sasa vipi kuhusu zawadi yangu?
Zawadi yako iko pale pale mpenzi. Ahadi ni deni, wala hata usijali.
Umechukua muda mrefu.
Najua ila mambo mazuri hayataki haraka. Si unajua?
Kweli?
Eh. Mimi nisubiri kidogo, nakuja sasa hivi. Nenda chooni.
Vipi?
Nenda chooni mara moja. Nakuja eh?
Usichelewe basi, nataka niwe nyumbani.
Haya, nakuja. Alafu ndugu yangu, hiyo tabia yako umalaya ipo siku itakuja kukuponza ujue. Kwa nini unasema hivyo? Itakukosti. Yaani bado kidogo tu mtoto asanuke ujue.
Lakini si umeenda freshi, hajasanuka chochote.
Ndio imeenda fresh ila acha umalaya. Acha zako wewe.
Ndio mara hiyo umerudi? Yaani mara hiyo ndio umetoka kukojoa umemaliza?
Kukojoa?
Si umeniaga unaenda kukojoa?
Ah, sawa. Ngoja nikuoneshe kitu. Surprise.
Sasa ndo nini hiki baby?
Hii ni zawadi yako. Unajua thamani ya penzi unaonipa sijawahi kupata.
Yaani baby unanizungusha muda wote zawadi, zawadi special ndo.
Naomba pokea zawadi yangu baby.
Thanks babe. Japo ni kidogo lakini nimefurahi.
Kweli.
Basi naomba niwe nyumbani.
Mchumu kwanza basi. Sikiliza. Naomba uwahi nyumbani kweli.
Sijali.
Hamna. Uwahi nyumbani kweli.
Babe, uniamini?
Okay, bye bye.
Bye bye.
Usijali, mimi na wewe tena mpenzi wangu. Sikia. Naomba ufike nyumbani sawa?
Bye.
Bye. Vipi mwana? Da, mwanangu umeniokoa kishenzi, bado kidogo tu nimkose mtoto. Alafu unajikuta mwamba mwenyewe. Mimi nakuangalia ujue michezo yako utakuja siku udunde mwamba. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini utakuja kukosa chuma ile ujue? Da, mwanangu itabidi nitulie sasa hivi. Ni kweli ila siku nyingine nyingine kama unateleza mimi mwenyewe sinaua.
Achana na vipi, msosi umepika?
Acha ujinga wewe, twende.
Msosi umepika?
Twende tukale, acha mpika wani mimi asubuhi wako. Fresh.
Haya. Hihi. Vipi sasa?
Angalia.
Ni. Ah. Ndugu yake Fido.
Aya, anafanya nini kitu gani pale? Eh? Nakwambia tu wife kwamba mimi waga sikai na kitu moyoni.
Ah.
Eh.
Hapana.
Eh.
Mengine yakupitege. Ah ah. Mimi simo, sitaki kabisa.
Wife, toka tumboni la mama yangu nilitoka nimeshika nimeweka vidole vitatu hivi. Kwa hiyo huyu lazima niendeleze umbea.
Mume wangu nisikilize mimi. Mambo mengine yakupitege.
Hayawezi kunipita.
Ah ah.
Kama litakupita wewe, mimi hawezi kunipita.
Mume wangu acha umbea.
Sitaki kuacha umbea.
Acha umbea.
Niache. Unanifollow au ni follow? Na kufollow ni follow back.
Nakufollow.
Tuondoke.
Bwana ndugu yangu yule mama kanipa muembe nikate, muembe wenyewe na matawi kishenzi ndugu yangu.
Kakupa hela hajakupa hela?
Kanipa 5,000.
5,000?
Eh.
Hivi kumbe bei mkubwa uduanzi eh? Mimi kanipanga shilingi 20,000 nikamwambiaje mwanangu, ndio maana nikakupanga uende. Ukija unipe 10,000 au unanipanga na wewe?
Kaangalia na vimo.
Alafu kumbe ule bi mkubwa naye sometimes anakugamia usho eh. Oi.
Oi.
Shem mambo. Uko poa? Eh, mbona umechoka hivyo?
Kaka. Unaweza ukanipa hela?
Hela?
Eh.
Ya nini?
Manake si kwa kukamatwa kule. Kwa kushikwa kule viuno vyote. Mtu anakamatwa kamatwa vile. Juzi tumetoa pesa, tumechanga kwa ajili ya kwenda kumtoa mdogo wako mimba. Sawa? Leo hii namkuta mdogo wako anakamata kamatwa kama vile matunda nini yale. Kitu gani kile nani wife? Matunda gani yale parachichi? Wanamkonyeza konyeza wakati wote. Unataka tena apigwe tena mimba, tutoe tena hela.
Kwa mdogo wangu ameshikwa, si ndio?
Sio kukamatwa tu. Yuko hapo njiani.
Njiani wapi?
Hapo mbele hapo. Nikamwambia wife usiende, maana wife akawa anaenda kumpiga picha kama wife usimpige picha. Nataka nikamwambia kaka yake ili enda ajue kwamba anafanya kitu gani.
Kichuya, nipe lo panga lako. Twendeni.
Sasa
Twende ndugu yangu, twende, mle mnakuchelewesha, twende.
Ah ah. Hapana, hapana. Acha sisi tuendelee na safari yetu.
Sikia shemeji, wewe nipelekeni sasa mimi nitapajuaje pale?
sita na
Hapana.
Naomba niachie mume wangu. Mume, tuondoke.
Kuna kipindi cha geography.
Sikia Mkuria. Nipeleke ndugu yangu huko, unakubali mdogo wangu anapotea, si ndio? Au uko tayari kulipa hizo pesa tena mara pili tumtoe mimba?
Mimi ni wakati natoa hela kwa hiyo nilikuwa sitaki mdogo wako hapa.
Oya, unajua nitakuzingua. Wewe tulia hapo Mkuria, unajua nitakuzingua unajua.
Oh, kwenu nyie na ndugu zenu hapana. Tuondoke mume wangu.
Najua nataka kunizingua.
Umeona hilo panga? Ah, hilo panga umeliona?
Wewe unanifahamu mimi?
Au, tuondoke.
Anizingue.
Kuria, mimi sitaki kufanya chochote. Hebu naomba nipeleke kwa mdogo wangu basi.
Sikupeleke.
Oya Kuria. Wewe si ndugu yangu. Kwa unanipinga?
Sasa ninasema sikupeleki basi.
Basi mimi naomba ndugu yako, naomba niko chini ya miguu yako, naomba nipeleke basi nikamuone mdogo wangu.
Ah, twende twende twende.
Shem, shem. Shem wewe.
Ngoja nikamuonyesha. Twende.
Wewe na shem tuende basi.
Twende. Kwani
Wewe anakuja mwanangu.
Unaona buku?
Alafu na kidoti kumbe.
Yesu anaitaka kushangaa hivi.
Wapo wapi? Oya, oya.
Angalia. Ah, amekimbia.
Sikia, sikia. Hawa mimi nitadili nao wa mbwa.
Haya.
Sikia. Mimi napita saluni, nikitoka hapa naenda naye nyumbani kwa bibi mkubwa huko huko.
Sawa.
Mwewe haya. Oya nangu pamoja.
Sawa. Haya.
Mimi nitadili naye mwanangu.
Haya.
Tuanzane.
Wife, twende nyumbani. Twende huku. Twende.
ah, we nawe.
Njoo.
Bi mkubwa. Mwanao amerudi hapa. Yupo wapi?
Yuko ndani.
Mama. Yaani mwanao ukisikia nimemkata mapanga nimempiga mbele za watu sijui kanilaumu.
Kafanya nini tena mwanangu?
Mama. Yaani mwanao nimemwona kwa macho yangu mawili, sijahadisiwa na mtu najua. Yuko na bwana wake, sio kibwana chake unacheza kuchukuchu time mtaani mama. Atakuja kutuaibisha mwanao. Mara ya kwanza fresh mimi nimechanga langu tumemtoa mimba huyu. Kaendelea na masomo yake, anaendelea tena.
Subiri nimwite. Viki! We Viki! Njoo hapa.
Abe mama.
Hivi haya anayosema kakako ni ya ukweli?
Mama kaka muongo.
Wewe nitakutwanga sasa hivi nakwambia na nitakuharibu sura yako. Mimi naongea uongo, si ndio?
Ndiyo muongo.
Bi mkubwa unamuona mwanao eh? Kwa mimi naongea uongo, si ndio? Unanijua kabisa. Nitakuvuruga sasa hivi nakwambia yani. Sichelewi kukatakata misoni ya sana nakwambia.
Mwanangu, panga hilo mwanangu.
Bi mkubwa kuona anachokifanya usawa, si ndio?
Sio sawa, lakini panga hilo mwanangu.
Sasa bi mkubwa mimi sitaki kuonesha ushujaa wangu aina yote, sikia. Nyoosha njia. Anipeleke tu kwa mwanaume nikamtie onyo na siku nyingine loko na kuteta njiani. Nyoosha njia huko.
Mimi siendi.
Wewe. Bi mkubwa.
Kaka nini lakini?
Nyoosha njia bwana, vipi kaka nini vipi? Nyoosha njia huko. Wewe mwewe ni wakushasha kibwabwa. Vaa viatu.
Panga hilo mwanangu, mwanangu panga.
Mama tulia, nakuletea majibu sasa hivi huko.
Ndio, lakini panga hilo mwanangu.
Nakuletea majibu mkubwa, nyoosha kule njia huko. Ah, twende.
Hawa watoto hawa.
Hebu tembea kule. Nyoosha njia kule usinichanganye sasa hivi akili wewe.
Jamani, kwani si taratibu?
Wewe nyoosha njia usinichanganye. Tena sijui ni. Oya. Kwa kumbe uko mapacha, si ndio?
Mimi sijui.
Wewe usinichanganye nakwambia.
Sasa kaka mimi najuaje wakati tumekuja wote hapa?
Oya. Kuna mmoja nimemwona njiani yupo na mdogo wangu hapa. Sijui nani kati yenu yani.
Huyu hapa. Wewe si unatembea naye?
Wewe hapo ndo unatembea naye.
Mimi sitembei na mdogo wako.
Mimi mwenyewe sitembea mdogo wako.
Oya. Ila msilete masiara na huyu mtoto. Nawaambia tu kweli yani. Nimekuja hapa kwani kwa kiusalama kabisa, sitaki gomvi na nyie. Mtalipa gharama zote ambazo mimi nazitoa bi mkubwa ambazo nazitoa kwa huyu mtoto. Chanaelewa? Kwa kuanzia leo muoneni kama kituo cha polisi. Msimshobokee, msimguse huyu nakwambia. Ah wewe nyumbani.
Brother, nisikilize basi. Sisi pia binadamu. Unajua mimi nampenda kweli mdogo wako. Fanya ubinadamu basi.
Kumbe ni wewe, si ndio eh? Sasa sikiliza. Koma na iwe mwanzo na mwisho kutembea na mdogo wangu. Na ukija kurudia nakwambia wewe, mwambie ndugu yako huyu. Utakuja utabaki peke yako nakwambia yani. Sina masiara na mdogo wangu najua. Watu washamtia mimba tukatoa tukaingia gharama huyu. Sasa sitaki mpumbavu mwingine aje kurudia tena. Wewe wenyewe anga fanana washenzi. Nyoosha nyumbani kule wewe.
Koko.
Korofi wa nane. Yaani bora tembea na ndugu yangu sio washenzi wale.
Sema brother fresh, lakini haya maisha leo kwetu sisi ndio maana unatufanyia hivi, itakukuta wewe. Mungu analipa hapa hapa duniani.
Pambaneni na maisha yenu wajinga nyewe.
Fresh tu, haya maisha. Sema naye ndugu yangu, angalia, mimi nakukataza kila siku uelewi. Angalia matokeo yake haya.
Wewe unajua thamani ya mapenzi sasa.
Mapenzi maifuti, tuondoke na safari yetu.
Ah. Mimi nimekubali kubadilika. Lakini nafanya yote kwa sababu yako. Kwa sababu hamna mwanamke mwingine anayempenda zaidi yako wewe. Kwa hiyo nipo tayari mimi kufanya chochote ambacho unahitaji.
Na kuanzia leo naomba nikuahidi, mimi nitafumua hizi nywele, nitaachana masuala yote ya kiuni, kwa sababu tunakupenda wewe.
Baby, sikia. Mimi sio kama nakwambia hivyo na kukejeli, hapana, ila nataka nikikaribia kuondoka kwenda chuo, yani kabla sijaondoka nakutambulisha kwa wazazi wangu. Ndio maana nakwambia ubadilike. Mimi siwezi kukupeleka ukiwa hivyo. Watanichukuliaje unafikiri sasa? Ndio maana nakwambia ubadilike, and then nikupeleke kwa wazazi. Si unajua ndio future husband wangu.
Na mimi ndo maana nakupenda. Na wewe ndio future wife wangu. Hakuna mwanamke mwingine ambaye ananichanganya zaidi yako wewe. Kwa hiyo mimi nakuahidi kesho tu naenda kufumua hizi nywele. Alafu pia kuna kitu nimekimisi.
Kitu gani?
Nimemisi mdomo wako mzuri.
Na mimi nimemiss macho yako.
Ah, bwana usiniambie hivyo, najisikia hivyo. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia babe.
Nikisikiduchu basi bwana.
Sitaki. Kaka, niliwaambia kabla sijaenda chuo nitamtambulisha mtu kwenu. Fido. Nilikwambia kwamba kabla sijaenda chuo nitamtambulisha kwa kaka zangu.
Ndio.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Hawa ndo kaka zangu. Kaka, huyu ndo mume wangu mtarajiwa.
Kwa hiyo mmechezeana huko, leo ndio mmeamua mje mtutambulishe, si ndio? Unasemaje ndugu yangu? Umeona kwanza kijana mwenyewe? Umeona shemeji yetu. Kaona dodo kwetu. Leo kawa muungwana, nywele kafumua. Karibu kwenye utawala wetu.
Unajua shemeji, unajua si ni binadamu bana. Na tumeumbwa kukosea. Mimi nakiri kosa kwamba nimekosea. Ila mimi nampenda sana mdogo wenu. Na nina malengo naye. Nilikuwa naomba tutumie tu ungwana, roho ya kibinadamu, nipe nafasi ya kuwa naye. Kwa hiyo shemeji, mimi najua nimewakosea, lakini
Kwani unafahamiana nao?
Nafahamiana na shemeji zangu. Si tunafahamiana na shemeji. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu mnisamehe na tutumie tu binadamu muweze kunipa mdogo wenu. Nitamtunza na naahidi kwamba akitoka chuo nitafunga naye ndoa.
Umemaliza kuongea hizo pumba zako. Naomba uangalie mlango ulipo. Toka! Tena kwetu Bolt zipo mbali, haina haja ya kurequest. Ukiambiwa toka uelewe au? Changanya miguu mavi asigande hayo.
Kaka, lakini
We mbuzi. Hebu toka.
Wewe acha tu mimi niende, usijali. Mimi ndo sawa, ndo naenda ndugu zangu,
Toka.
lakini kaka,
lakini
Toka, unamwangalia nani? Ala la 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 la. Hebu angalia hajaiba simu humu ndani. Unamnyosha. Ndio unajitia kimbele mbele na wewe. Macho kama mjusi guruguja ndani.
nafurahi kwanza kwa sababu si binadamu bana. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuona watu mapacha afu smart kama nyie. Napenda the way mna react kwa mtu, mnafanya mambo kwa mtu. Kwa hiyo nimejifunza kitu kupitia nyie. Naelewa kwa mara kwanza nilikosea, na mimi ni binadamu pia. Ila yaani sio kama nilikuwa nafanya vile kwa sababu napenda. Huyu mdogo wangu alishapata matatizo. Alishakuwa na mimba huyu tukatoa. Ili aendelee na masomo yake. Ila kwa sababu sasa hivi ameshamaliza masomo yake na nyie mmenionyesha ni watu wa design gani. Nahitaji tuwe kitu kimoja na tuwe familia moja. Nimemleta leo hii kwenu.
Naona siku hizi umekuwa motivation speaker, eh? Unajifunza vitu kutoka kwetu, umesikia sisi VETA. Maana yani umekuwa mkarimu, maneno yako unajifanya unaweza kupangilia kama ngazi za hospitali ya Muhimbili na kuchora tu. Au tu unaonaje?
Mimi nimesikitishwa kwanza Kwa tukio ulilotufanyia mara ya kwanza. Pili, umeona tuna umuhimu kwa sababu kuna kitu unahitaji kwetu, si ndio? Sawa. Mimi naona hili jambo tulimalize kiume. Kwa dhali sisi kuna kitu tunataka kutoka kwako na wewe unataka kutoka kwetu. Mimi naomba tuyamalize. Madhali pia umetuletea furaha yetu. Na njoo mara moja nikutume. Umeona na kicheko kinakutoka.